Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Alikiba kwa mara ya kwanza leo amepata nafasi ya kuweza kuclear hali ya hewa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba yeye aliwahi kumhitaji Mange Kimambi kimapenzi nchini Marekani. Na Mange Kimambi alikuwa ni moja kati ya watu ambao aliwahi kufunguka na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo Alikiba usipomwelewa unaweza kujikuta unaelekea kubaya. Na kwa mujibu wa Mange Kimambi, moja kati ya maneno ambayo alikuwa ameyazungumza, alisema kwamba alikuwa anaandika ujumbe ambao ulikuwa unaonesha kwamba yeye anampenda sana Alikiba. So Alikiba akajua kwamba huyu mtoto ananitaka kiukweli ukweli. Na siku ambayo kwa upande wa Mange Kimambi aliweza kumtembelea Alikiba, alienda mpaka hoteli ambayo alikuwa amefikia Alikiba. Na mara baada ya kuweza kufika hoteli ambayo Alikiba alikuwa amefikia, alipofika pale bwana Alikiba akawa anahitaji mzigo. Yaani Alikiba akawa anahitaji kutembea naye kiukweli ukweli. Lakini pia ni kwa mujibu wa kile ambacho Mange Kimambi alikuwa amekiandika kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya kwamba Alikiba hata mimi aliwahi kunitaka nitoke naye kimapenzi, na ni moja kati ya mambo ambayo mimi nilikuwa sijampa 100% kwamba anamhitaji kimapenzi, bali tu yalikuwa ni mahaba ya ushabiki. Na linapokuja suala la mapenzi ya ukweli ukweli, mapenzi ama mahaba, mimi nilikuwa siko huko na nilikuwa pia sina mpango huo. Of course mpaka sasa hivi sina mpango wa kumhitaji kimahusiano, mahaba mahaba yale yenyewe yenyewe ya kubadilishana joto, siko hivyo. Mimi nilikuwa tu nina mahaba ya ushabiki na bado nina mahaba ya ushabiki. Ni kweli Alikiba ninampenda sana and he is man number one fans. So akawa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo kwa upande wake yeye anaendelea na maisha kwa upande wa Alikiba. By this time around, kwa upande wa Alikiba, Mwijaku akiwa na Alikiba wamezungumza mambo mengi sana, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo aliulizwa ilikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo yeye pamoja na Mange Kimambi waliwahi kung'ang'aniana kitandani kule hotelini ambapo alikuwa amefikia nchini Marekani. Alikiba amekanusha na kusema kwamba hakuna ukweli wowote ule na kile ambacho kilizungumzwa na Mange Kimambi hakina ukweli wowote ule. Kwa hiyo inabidi mashabiki wa Alikiba waweze kupuuzia taarifa ambazo Mange Kimambi aliwahi kuzitoa. Mimi nikasema mwana HAS_BILLION, kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, na hii ni moja kati ya story ambazo zimeweza kujitokeza mbele yangu. Nikasema sina budi pia kuweza kukuambia ili wewe ambaye uliwahi kuhisi kwamba Alikiba aliwahi kumtaka Mange Kimambi kimapenzi, yeye leo amekataa. Mwana HAS_BILLION, unahisi ni kwa nini imejitokeza hii? Je, Alikiba anamsingizia Mange Kimambi ya kwamba kuwahi kutoka naye na Mange Kimambi ni muongo? Ama unahisi Mange Kimambi alimsingizia Alikiba ya kwamba aliwahi kutoka naye wakati ni uongo? Niambie kwa njia ya comment. Na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Instagram nishakuwekea, naitwa HAS_BILLION, lakini pia HBTV underscore HAS_BILLION official unatupata, na HBTV underscore HAS_BILLION exclusive unatupata pia. Kazi yetu ni kuhakikisha tunakusogezea update zote 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.